Madam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kwema, habari ya wewe?
Kwema, alhamdulillah.
Jumatatu imekaaje?
Jumatatu hii mashallah.
Mm.
Hali ya hewa nzuri.
Mm.
Twashukuru Mungu.
Jambo jema kabisa. Madam, jana ilikuwa ni siku ya mama duniani. Vipi uliuona umma wa Tanzania ulivyochangamka?
Niliona lakini watu walikuwa wanaweka watu tu, sijaona mtu alionunua zawadi.
Na hii inasadifu nini sasa?
Kuposti sio zawadi.
Mm. Na maneno mazuri pia sio zawadi.
Sio zawadi.
Na wakati mwingine hawa wakina mama wanakuwa hawana simu ambazo zinazowaonyesha kwamba leo hii kuna mtu kafanyaje, kafanya kitu fulani kwa ajili.
Hata hana habari. Hata kama anayo simu, nadhani wanapokwenda mbio saa nyingine hawana internet, aghalabu waone kama umemweka.
Mm. Mm.
Kwa kitu kinachotakiwa ni kutuma muamala.
Mm.
Kutuma muamala au kumwendea mtu sokoni.
Na kuwa na simu kubwa sio tatizo, tatizo bando. Mm.
Tatizo bando na muda. Maana wazazi wengine wanaweza kuta hata hawajui jinsi ya ku nini status.
Mm.
Na pia labda unaweza ukamtumia message akawa hajaiona. Umekaa naye unamuuliza, mama umeona ujumbe upi?
Mm.
Nimekutumia toka asubuhi. Ngoja nikaangalie. Hata hajaangalia.
Mm.
Lakini pia mama zao wengi ni wapole. Sasa hao wakorofi sijui ni watoto wa nani.
Alafu kweli kwa jinsi status zilivyoandikwa huko kwenye mitandao ya kijamii na jumbe mbalimbali, inaonekana wamama wote ni wapole na picha pia zinaonyesha.
Na picha.
Sasa je, kizazi hiki kimechukua wapi hasa?
Ndio sasa tunatakiwa tuwaulize dada zetu, watuambie wakorofi wametoka wapi kama mazao ni wapole hivyo.
Mm. Mm.
Wao wakorofi wametokea wapi?
Wametokea wapi? Lakini si kuna urithi pia. Maana inawezekana mpale kwenye picha huwezi jua.
Amna, ukiwaona tu unaona ni watu wastaarabu. Sasa wenzetu sasa sijui kichaa wamekitoa wapi.
Mm. Labda ujio wa teknolojia
Labda mambo hayo yanawapoteza baadhi ya wasichana.
Umewaharibu sana.
Mama zao wamevaa nguo nzuri za heshima.
Mm.
Sasa wao sijui wanatoa wapi hizo nguo. Na sisi tunajua katika maisha tulikuwa ufanye zaidi ya mamako alichofanya.
Mm.
Kama mamako amelea watu 10, wewe ulee 20.
Mm.
Kama mamako alikuwa anafanya hivi na wewe umzidi. Alikuwa amesoma mpaka kipengele fulani na wewe umzidi, ndo chachu wa watoto wa kike wote.
Mm.
Sasa kama mamako alikuwa mwema, wewe unakuwa mwovu, unakuwa hujafanya zaidi ya mamako, unakuwa umefanya kumdhalilisha mamako.
Mm. Na Waswahili walisema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Hiki kizazi kinapingana na hii methali ama haya maneno.
Hichi kizazi na hizi nyakati ni nyakati za hatari.
Mm.
Unaweza kumlea vizuri lakini mtaa ukamlea tofauti.
Mm.
So unakuta watu wengine wametoka katika malezi mazuri lakini wakikutana na marafiki wanabadilisha focus.
Mm.
Focus ilikuwa shule, anataka focus yake iwe dunia au iwe starehe. Wengine juzi tulikuwa tunaongea nao watoto wa chuo, anasema wewe unaenda chuo na ukionekana wewe utoki, unapenda kupumzika ndani, wanakuona wewe mshamba.
Mm.
Mtu yuko chuo ana maboyfriend 7.
Mm.
Wote anachukua pesa zao anakula. Haogopi kwamba watu wakinidai pesa mimi nitaitoa wapi, wala sio shida zake.
Mm.
Sasa wewe unachukua pesa ya watu 7, ina maana umechukua maagano na watu 7.
Mm.
Wao hawajui, wao wanaona ile ndio ujuaji.
Na zile pesa si wanasema tu wanawachuna. Umeshawahi kusikia maneno kama hayo? Sasa maagano hapa yanatoka wapi madam, wakati wao ni wajanja wanajiona hivyo?
Sasa mwanaume anajua unamchuna, hajui unamchuna, anajua umechukua haki yake.
Mm.
Na wewe umechukua kazi, umechukua pesa hujafanyia kazi.
Mm.
Kwa hiyo ni kama unaweka maagano na mtu, unaweka ahadi na mtu, na sio vizuri kuchukua ahadi na watu katika dunia, kwa sababu unajua watu wengine anaweza akakudhuru kwa umechukua pesa yake hajatimiza lengo lake, anaweza akakudhuru.
Mm. Mm.
Anaweza kumwambia mwenzie aje kukulipia kisasi. Sasa wewe unaona ni kama mtu umechukua pesa yake umenyamaza, unaona kama umewini.
Mm.
Yeye akupigia hesabu kwamba atakuumiza saa ngapi, atakuumiza wapi.
Mm.
Sasa kuna wengine wale wapole maskini wanalala hostel, wanaonekana wao ndo hawana akili. Wanaonekana hawa huyu vipi naye.
Na maisha ya chuo yanachangia pia mtu kubadilika.
Kampani mbaya sana zipo chuo, kwa sababu wengine wanaenda wakiwa washamba wa fikra, kwamba akifika pale yeye hana fikra, anachukua fikra za wenzie. Wenzake wakimwambia twende kulia, na yeye anaenda, hataki kuonekana mshamba. Akiambiwa twende kushoto, na yeye anaenda, hataki kuonekana mjinga. Sasa wale washamba wale wanakuja kumaliza, wanafaulu vizuri. Wale wanaojifanya wajanja, unaona goal sio kuonekana we ni mjanja. Goal ni kufanya vitu kijanja. Sasa kuonekana mjanja, kila mtu anaweza kuonekana mjanja. Hata sisi wote tukiamua tunaweza tukaonekana wajanja. Lakini je, unafanyaje shughuli zako? Unafanya kama watu wajanja au unafanya vitu vyako kama? So kuonekana mjanja halafu ukawa kila mwaka unasapu, we goli yako ni kuonekana mjanja, sio kufanya vitu kijanja. Unaweza ukawa uko mjanja lakini unapata GPA yako iko sawa, GPA yako iko sawa. Kwa watu wanasema huyu ni mjanja kwa kufanya. Yaani kwamba japo na anacharuka hivi lakini sijui anapata muda wa kusoma saa ngapi. Ni kama wale watu ambao tulikuwa tukisoma nao walikuwa wenyewe hawasomi sana, lakini matokeo yakija yenyewe ndio wameongoza. So jamaa wanasoma saa ngapi? Jamaa walikuwa smart. Wanajua saa ya kuindulge socially na saa ya kuindulge academically. Na wewe sasa ndio unatakiwa uwe katika msimamo kama huu. Lakini wewe ukisikia oh sijui nini napitwa kwa nguo, na wewe unaenda kukwangua. Oh, ukisikia sijui nini kuna watu wapasua nyumba, na wewe wapita unaenda kuangalia. Kila kitu kinachotokea uko up to date na unataka uwe on time na uwe site. Sasa unaona huwezi kutumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja. Huwezi kutafuta elimu na pia ukatafuta ujanja. Lazima kimoja kitakushinda. Na mimi thibitisho nyingi nazoziona watu wanashindwa na elimu. Wanakuwa wanaingia kwenye matatizo. Sasa unaona katika hii jamii unaweza ukakosa kila kitu lakini usikose elimu. Sababu ukikosa elimu kuna baadhi ya mambo unatakiwa kuwa makini, utaacha kuwa makini. Mfano umepewa mkataba, ufanye shughuli fulani. Husomi kwa mazoea. Kwa sababu umekosa shule. Unakuja kushtuka mkataba unakudai, unataka wewe ukatwe kidole, ndio mkataba unakuisha. Laiti ungetumia akili ya kuzaliwa kipindi kile ambayo hii huwezi kuipata mpaka shule. Ukampa mtu akautafsiri, ukamlipa 10,000, ukamwambia wewe tafsiri huu mkataba. Nataka kuelewa ndani kuna nini, na pia katika huu mkataba nitafutie loophole. Mimi naweza kufaidikaje katika huu mkataba? Sasa wewe hujauchunguza mkataba, hujausoma mkataba, unaenda kasi, unaenda unausaini. Unausaini, unakuja kuambiwa mwisho wa siku kwamba huu mkataba ulikuwa na kipengele kimefichwa. Wewe ulikuwa hujakiona. Kipengele kimefichwa kwamba kama unataka kuvunja mkataba ina maana unatakiwa uuze haki zako zote. So unajikuta umefanya kazi miaka 5, umefanya kazi ya hela nyingi, lakini mwisho wa siku haki zako zote za kumiliki unamuuzia yule ambaye umemfanyia kazi. Ina maana hata kama hupo bado unaendelea kumfanyia kazi. Na hii yote ni kwa sababu gani? Kukosa shule.
Hivi elimu inamfanya mtu kuwa mwerevu?
Inakufanya yani elimu ni kama shortcut. Kwamba sote tunaenda mahali fulani. Ila elimu inakufundisha, yani kama vile kuwa mfanya biashara alafu ujue machimbo. Ndio maana ya elimu. Sasa watu wanaweza kaona kama labda ni masiara ama ni vitu gani, lakini elimu ni muhimu. Na Millennial Development Goals za 2030 inasema yani watu wanatakiwa wakue na waendelee kielimu. Sasa ina maana hiyo iko kwenye goals za nchi zote ikiwemo na nchi yetu nayo. Lakini pia goal nyingine ni kueradicate poverty, ni kuondoa umaskini. Sasa unaona wewe kama huna elimu huwezi kujua hizi haya malengo ya milenia. Watu wanataka kuondoa umaskini, wewe ndio unaofuata umaskini, unaokumbatia umaskini. Umaskini unaletwa na nini? Unaletwa na ujinga na ugoigoi, si ndio? Sasa wewe hutaki kuondoa ujinga, hutaki kufanya kazi, unaendekeza kuwa goigoi. So unaona watu wetu wengi Yaani kikubwa kinachotusumbua nadhani toka enzi ya mwalimu ni ujinga tu.
Mm.
Sababu enzi ya mwalimu matatizo yalikuwa matatu: maradhi, ujinga na umaskini.
Umaskini. Mm.
Sasa unaona huu ujinga umebaki mpaka sasa. Umaskini unaweza ukasonga kwa sababu kuna watu sasa hivi tumefika level ya kutumia $1 kwa siku.
Mm.
Sio mbaya, lakini ujinga yani ndio kitu ambacho kimebakia.
Mm.
Mathalan umeongea na mtu. Umemwambia mtu nataka nifanye kitu fulani. Yeye kuliko akusikilize ili akuelewe, anakusikiliza ili akujibu.
Mm.
Asilimia kubwa sana ya watu tulionao. Au umechukua namba ya mtu unataka kumtafuta, huangalii wakati. Yaani ule wakati huo ulioamka wewe ndio unataka upigie watu simu.
Mm. Mm.
Wala sikufahamu. Unapiga simu direct unaanza kuelezea jambo lako. Yaani si wewe tu una matatizo, unaona eh?
Mm.
Alafu hata mimi nina matatizo. Kwa hiyo unavyopiga simu direct unakuja unanieleza mimi tatizo lako, yani hata kama nikiwa na nia ya kukusaidia nitaona wewe ni uko selfish. Wewe ni mtu mbinafsi.
Mm.
Kwa sababu kwa nini usinifikirie mimi kabla hujafikiria nafsi yako?
Mm.
Lakini pia je, unadhani niko tayari sasa kusikiliza? Mbona usiombe ruhusa?
Mm.
Kila mtu anapigana vita ambavyo wewe huvijui. Na usipende kwa mtu binafsi kwamba unataka yako tu yaende. Na kuna wengine kama labda mtu kamchoka, mtu anataka kuachana naye, anamtishia, ukiniacha mimi nitajiua.
Mm.
Au wengine wananiandikiaga mimi mathalan message, madam naomba unisikilize maana hapa nilipo nimebakiza nataka kujirusha nife tu. Sasa unaona mimi ni mwanasaikolojia lakini mimi sina dawa ya kichaa yani.
Mm.
Yaani huwezi kunijia mimi kwa kufanya wewe machaguzi yako ambayo sio sahihi, uje kunitisha mimi kwamba unanimanipulate. Wewe kuona mtu ana manipulate psychologist. Yaani mimi najua yani najua manipulation tactics zote, yani game zote mtu anazoweza kutumia acheze na akili.
Mm.
Mimi nazijua. And the moment tu umeanza kuongea mimi najua tu hapa hamna kitu.
Mm.
Sasa wewe imagine unanitia hadi mimi. Na mimi nimesoma kujua tabia na mienendo ya watu.
Mm.
Lakini unakuja kwangu unanitishia, oh, madam naomba unisikilize na jambo baya sana hapa nilipo nataka nijiue.
Mm.
We nani amekuambia kwamba mimi nataka kupoteza nguvu zangu kumsaidia mtu ambaye ameshaamua anakufa?
Ashakuwa na maamuzi yake.
Kwa hiyo ni mimi nichukue maji niweke kwenye tenga mimi? Basi umeshaamua unataka kufa, kufa.
Mm.
Usinipe mimi kazi ya kutaka kufundisha mtu ambaye aenda zake. We kufa, watu weke matanga. Na kwa nini wewe ufe kwa sababu ya mapenzi yani?
Mm. Mm.
Alafu wewe ulikuwa unaona matatizo toka mwanzo, wewe mwenyewe ndio ulikuwa unayapuuza. Alafu sasa hivi yamekushika sasa, umeenda umekutana nayo maji shingoni, unanitisha mimi, unaniambia oh, naomba unisikilize haraka, usiponisikiliza mimi nitajiua.
Mm. Madam, na inawezekana hili ni tatizo pia lipo kwenye jamii yetu. Umejua kila mtu sio ana weledi wa kuwasilisha mambo ama kufikiria kabla ya kutenda. Labda utuambie, mtu anatakiwa kuwasiliana na mtu ambaye hafahamiani naye kwa njia gani ama kwa utaratibu upi ndio unakuwa utaratibu mzuri zaidi?
Andika ujumbe.
Mm.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai hujambo, alhamdulillah. Mimi pia sijambo, lakini nina jambo langu nataka tuzungumze. Je, sasa ni wakati sahihi kukupigia au nikuandikie ujumbe?
Mm.
Mtu akwambie niandikie ujumbe, nitumie voice, piga saa 6 au piga baada ya dakika 10.
Mm.
Wewe umeamka saa 12:30 unampigia mtu simu. Mfano mimi kuna watu wananitumia ujumbe na kunipigia mpaka saa 4:30 usiku.
Mm.
Sasa na hii kazi yenyewe pia nitakatazwa kufanya, nitaambiwa wewe Leila, hii ni kazi kweli? Una uhakika hii ni kazi kweli?
Mm. Mm.
Mwingine anaweza kukupigia simu analia. Mwambie haya lia basi. Analia, maana akilia pia ni nafuu kwake kwa sababu itamsaidia aongee.
Mm.
Analia, akilia, akimaliza anaanza sasa kukuhadithia.
Mm.
Lakini hiyo saa 3 usiku. Wewe mchana kutwa ulikuwa wapi?
Mm.
Haya, amekupata huo usiku. Njia ya kwanza ya kutatua tatizo ni kujifunza subra.
Mm. Ndio.
Vumilia, Pakikucha unaanza jambo lako, lakini muulize mtu kama yuko kwenye hatua sahihi ya kukusikiliza.
Mm.
Kuna siku mimi nilifanya makosa, nilijilaumu na ndo kilinifanya nikajifunza kuishi na watu.
Mm.
Nilimpigia mtu simu nikamlaumu, kumbe amefiwa na mamake. Ilikuwa mimi na yeye tuna miadi.
Ndio.
Miadi ilikuwa ni kwa ajili yake yeye.
Mm.
Sasa mimi nampenda sana. Kwa hiyo nikawa nimelichukua jambo lake kama langu. Nikamwambia nitamkumbusha kwa ajili ya kwenda kwenye miadi. Na Mungu akijalia hiyo miadi ilikuwa izae kazi na yeye apate kazi.
Mm. Mm.
Sababu yeye alikuwa ananiambia anataka kupata kazi ili amkatie mamake bima.
Mm.
Hiyo ndio ilikuwa malengo yake.
Ndio.
Kwa mimi nikawa napambania kwa sababu bi mkubwa anafahamu kwamba ni mgonjwa na ninajua mwenzangu kwamba mara nyingi ametumia kiasi chake kingi sana cha pesa kwa ajili ya matibabu ya bi mkubwa. Kwa hiyo nilikuwa na huruma na mapenzi, lakini nilikuwa sijui nimpendeje.
Mm. Mm.
Sasa yeye tulivyopata mwaliko wa mkutano nikampigia. Nikamwambia sasa fulani inabidi ujiweke sawa, kama una abaya inabidi uinyoshe, tutaenda mkutano kesho.
Mm. Mm.
Saa ngapi? Nikamwambia saa 5. Akasema sawa, tajitahidi. Sasa mimi na yeye tuna makubaliano yetu kwamba tunaswali kiamulaili, lazima tunaswali, tunamshana.
Mm.
Sasa ni tukawa tumeswali. Lakini baada ya kuswali akaniambia mimi Leila nataka kulala kwa sababu nasikia mwili wangu uko tabani. Nikamwambia ulale, lakini wajua saa 5 tuko na mkutano. Na tuliswali kiamulaili maksudi kwa ajili ya kuendea ule mkutano.
Mm.
Basi kufika saa ya mkutano jamaa akanipigia simu. Yaani yeye sisi tuenda kwake lakini yeye ndo atuita sasa.
Mm. Mm.
Leila simu aje, tuambie, namwambia yeye naje namsubiri fulani. Nadhani sasa tunajua sisi watoto wa kike tutachelewa kama dakika 5 lakini twaja.
Mm.
Na tulikuwa tu around.
Mm.
Kampigia simu hajapokea mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Sijawahi kupiga simu nyingi hivyo.
Mm.
Kamwandikia ujumbe hajapokea. Nikaenda nyumbani kumwangalia hayupo. Mimi nikaenda kwenye mkutano.
Mm.
Nikamwambia bwana huyu kazi haitaka, lakini jana alikuwa na running stomach, I don't know, nadhani labda bado inaendelea, bado anaendesha.
Mm.
Lakini vyovyote ulivyokuwa umempangia msaidie, kwa sababu hii ndio situation yake. So nikampa situation ya hali ya mamake ya afya ambayo ilikuwa inachukua pesa nyingi sana kwake.
Mm.
Kwa kazi alionayo sasa hawezi kutoboa, aishi maisha na ahudumie bi mkubwa, na kazi alionayo haina kipengele cha mfuko wa afya.
Mm.
Kwa hiyo tunaomba kama utaweza kusaidia. Sasa mbona hayupo hapa akajidefend? Nikamwambia sijui nini kimempata, lakini nimeswali naye subuhi yuko vizuri na alikuwa tumepanga tuje. Yule bwana akaniambia mimi nitampa kazi kwa sababu wewe unaonekana ni kama wataka sana apate, lakini yeye anatakiwa aje aongee na mimi kwa sababu inabidi tumekubaliana baadhi ya mambo.
Mm. Mm.
Basi mimi nikatoka, nimetoka nikakuta yeye kanitafuta. Akasema Leila mimi nilikuwa nimelala.
Mm.
Basi hivyo tu. Nikaenda nikamfokea sana. Kumfokea sana. Kwa sababu gani umefanya hivi?
Mm.
Kwa nini umenifanyia mimi nimejizalilisha mbele ya yule bwana mkubwa namna hii?
Mm.
Sasa mimi nimefoka, kisha nikamwona ni kama amevimba. Nikamwambia ni hadi sasa hivi bado ulikuwa umelala. Mbona huna huruma na mimi? Mimi nimekupambania wewe hujipambanii. Nikaa nimemaliza baadhi ya maneno, nikaa nimevuka mipaka.
Hapo mnaongea ana kwa ana.
Na wala nilikuwa sijamuuliza kwa nini ulikuwa umelala, kwa sababu gani ulikuwa umelala.
Mm. Mm.
Mimi nimeenda tu nikaanza kurusha maneno. Basi akaniambia chungulia dirishani.
Mm.
Chungulia dirishani, nyumba imejaa watu. Kwani hapa kuna nini? Ndo akaniambia bi mkubwa kashakatika. Bi mkubwa hatunaye tena.
Mm.
Nilisikia aibu.
Mm.
Niliona haya. Lakini kitu kimoja kilichonisaidia ni kwamba pale katika ya mazungumzo na yule bwana nilimpambania sana apate ile kazi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kidogo ile kujisikia vibaya na haya kuka kumefichwa na wema ambao nilifanya kutanguliza.
Unafahamu.
Toka siku ile mimi kabla sijaongea na mtu simhukumu. Hata kama katika vitendo vyake nimegundua huyu anaenda vibaya, simhukumu mpaka niongee naye.
Mm.
Na hata kama nina shida yangu, lazima nimpigie simu mtu nimuulize, waweza kuzungumza?
Mm.
Unataka tuongee?
Mm.
Upo pazuri? Na pia ikanifundisha Kabla sijamwomba mtu hela lazima nimweke sawa kiakili kwamba nahitaji hela ni nyingi kidogo.
Mm.
Je, unaweza kunisikiliza sasa au nikupigie kesho?
Mm.
Kwa maana yangu ni kwamba hakuna mtu ambaye anazaliwa akiwa anajua kila kitu.
Mm.
Lakini kubali kufundishwa, alafu kubali experiences zikufundishe.
Mm. Sasa umeongea vizuri sana madam. Na bila shaka mimi pamoja na msikilizaji kuna jambo kubwa sana tumejifunza juu ya hili. Kuna tatizo moja madam, tunafahamu kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewapambania watoto ambao walipata ujauzito wakiwa shuleni waweze kurejea kwa ajili ya masomo. Lakini katika tafiti inaonyesha kwamba watoto hawa ama mabinti hawa ambao wamejifungua na wanatakiwa kurudi shule, wakirudi wanakutana na vikwazo vingi ikiwemo unyanyapaa kutoka kwa walimu. Unaona eh? Kutoka kwa walimu. Sasa hapa nataka nijue kwamba hapa tatizo ni la mwalimu, tatizo ni la mwanafunzi.
Unajua mwalimu hata kama akiwa mwalimu lakini ana tabia yake binafsi kama mwanadamu.
Mm. Mm.
Lakini sidhani kama watoto watakuwa na matatizo. Matatizo yataanguka sisi kwetu watu wazima.
Mm.
Kwa sababu gani? Unaona maagizo ya mtoto kurudi shule si maagizo ya mtu, ni maagizo ya kimamlaka, cha kwanza.
Ndio. Mm.
Cha pili, mtoto akirudi shule ukamtengenezea mazingira magumu, humkatai mtoto, unayakataa mamlaka.
Mm. Ndio.
Na mtu yoyote ambaye hawezi kutii mamlaka hawezi kuwa loyo na yale mamlaka. Yaani kwamba tunaweza tukasema hata uzalendo pia huna.
Mm.
Kwa sababu mfano mimi mathalan sipendi kitu fulani nyumbani, lakini aliyetoa maagizo hichi kitu kipendwe nyumbani ni mzazi wangu au ni mume wangu, lazima nitatii, kwa sababu si kama nakubali maneno ya mume wangu, nakubali mamlaka alionayo mume wangu juu yangu.
Mm. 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 Mm.
Sasa ukiona mtu maagizo yametoka kimamlaka halafu yeye anaenda kinyume, ina maana yeye hajamkosea mtoto, amekosea mamlaka.
Mm.
Na kama mamlaka ikaamua kumtolea uvivu, labda ikamchukulia hatua, hawezi kusimama na mtu yoyote akasema kwamba ameonewa, kwa sababu yeye mwenyewe ndo ameleta uonevu juu ya jina lake.
Mm. Na nini hasa kinachotakiwa kufanyika hususan kwa hawa watoto ambao wanarudi shuleni, kwa sababu tunajua kwamba walikatiza masomo kutokana na hayo ambayo yaliyowapata, ili waweze kujisikia vizuri. Tunajua madam kwamba mapenzi ya mama kwa mtoto yanakuwa ni makubwa sana, na wakati mwingine huwa anamfikiria mwanawe kuliko kitu kingine chochote. Nini ambacho kinachotakiwa kufanyika hapa baina ya huyu mtoto mwanafunzi ambaye anayerudi shule na wale ambao wanaompokea?
Lazima kwanza wale wapatiwe mlezi, wapate mwalimu wao mlezi, ambao shule zote ziko na walimu walezi.
Mm.
Lakini pili, wajue mahitaji yao ni nini kwa wakati ule.
Mm.
Wanataka nini? Emotional support ama wanataka urafiki?
Mm.
Lakini pia yale mahitaji yao yatiliwe maanani.
Mm.
Unajua wasichana wengi wakijifungua wanapata madhara baada ya kujifungua. Madhara haya baada ya kujifungua yanaitwa postpartum depression.
Mm.
Yaani ni msongo wa mawazo unaokuja baada ya kujifungua. Na inawapata wengi postpartum depression baada ya kujifungua na hakuna mapenzi. Yaani unajifungua lakini hamna mtu wa kukuthamini na kukujali.
Mm.
Kwa hiyo unaingia kwenye msongo wa mawazo.
Mm.
Na watoto wao wengi wenye shida hiyo wengi wanaingia kwenye hilo kundi.
Mm.
Sasa ukishaingia kwenye ile kundi, kwanza unakuwa na hali ya kujichukia we mwenyewe. Confidence yako inashuka, kujiamini kwako kunakuwa kwenye hatihati. Na si ajabu usitilie maanani hayo masuala ya shule, yani kwamba ukashindwa kufaulu. Maana yangu walimu Tanzania nzima tunafundishwa jinsi ya kufundisha.
Mm.
Na kama darasa lina watoto ambao ni waelewa wa haraka na wengine wanaelewa taratibu na wale waelewa wa chini kabisa, mwalimu anajua mbinu za kutumia kufundisha hilo darasa na lote likatoka.
Mm. Mm.
Si kwa kuwatenga. Walimu wote wanajua mbinu. Na walimu wote wanajua mbinu za kufundisha watoto ambao wametoka katika, kwa sababu walimu wote wanasoma psychology.
Mm.
Wanajua kufundisha watoto ambao wametoka katika mazingira ambayo sio sahihi.
Wametoka katika society marginalized, mfano hizi jamii zenye watoto wachache shuleni, Masai, Sandawe, sijui hao Barabaeji na Iraq, wanajua jinsi ya kuwasomesha watoto hivyo.
Mm. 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 Mm.
Na wanajua jinsi ya kuwasomesha watoto ambao hawajui Kiingereza, hawajui Kiswahili, wanajua lugha yao mama.
Ndio.
Wanajua. Kwa sababu kuna technique tulikuwa tunafundishwa.
Mm.
Na si kama eti ni technique sijui labda zinatoka sijui wapi. Ukiziangalia ziko applicable kabisa. Jinsi ya kufundisha Kiingereza kama second language kwa mtu anayejua Kiswahili tu na Kiingereza.
Mm.
Na jinsi ya kufundisha Kiingereza kama foreign language kwa mtu anayejua kilugha chao Kiswahili na Kiingereza.
Mm. Mm.
Sasa Kiingereza kinakuja kitakuwa foreign. Sasa hizi mbinu zote zipo na watu wanazijua.
Mm.
Kwa ukikuta mtu ambaye anafanya tofauti ni kwamba ameamua au anataka kwenda kinyume na mamlaka.
Mm.
Kwa haya ni malengo, mipango ya mtu mmoja mmoja, sio walimu.
Mm.
Mfano mathalani sisi wakati tunasoma ilitokezea watoto wa aina hii, mabinti wa aina hiyo.
Mm.
Walikuwa sisi wenyewe kwanza ndo kama walikuwa madada wa madarasa. Kwanza wote walichaguliwa wao wawe mamonitress.
Okay.
Wakiwa mamonitress wote, wakawa wengine wakachaguliwa kama viongozi.
Mm.
Wakishakuwa viongozi, ile pale ni ukuta wa kuwalinda na bullying. Nani anataka kumchokoza dada mkuu?
Sasa ni ngumu.
Kwa wewe kama mwalimu, jambo la kwanza ni kumweka yule mtu kwenye spotlight. Yaani kumweka mbele, awe kimbele mbele, kumchagua awe kiongozi.
Mm.
Kwa sababu akishakuwa kiongozi akiwa yuko pale juu, watu wote ambao wanataka kumvamia, kumwattack, wewe utawaspot haraka kwa sababu hujamweka backbencher.
Mm.
Ni kama mtoto ambaye uelewa wake ni hafifu, unamweka mbele darasani.
Mm.
Kwa nini? Akiwa pale mbele kumfuatilia unaweza, tofauti akiwa backbencher.
Mm. Mm.
Kwa cha kwanza ni kuwafanya wanakuwa viongozi, lakini cha pili ni kuwaweka karibu, kuwafanya kama marafiki.
Mm.
Itakusaidia sana we kama mwalimu, lakini pia itamsaidia yeye kuongeza confidence yake kwamba mbali na mimi kujiona kwamba nimepoteza kila kitu, lakini mbona watu wameniamini, wamenipa uongozi.
Mm. Mm.
Sisi tulikuwa tuna timu ya netball, ilikuwa warefu sana walikuwa wanacheza netball, lakini walikuwa tunaongozwa na madada sita.
Mm.
Hawa madada sita ni wale wadada ambao walipata ujauzito wakazaa wakarudi shuleni.
Mm.
Kipindi kile ilikuwa watu hawafukuzwi. Kwa hiyo ilikuwa yani tukienda kwenye mechi, tukienda kucheza na shule fulani, wale wadada sita wale ndio walikuwa kama ukuta wa kuwazuia watu. Na tulikuwa tukiongoza sana, tulikuwa tukifaulu sana tukienda kwenye mipira.
Mm. Mm.
Kwa watu wakaanza kuwaona kama ni watu wa fursa kuliko mizigo.
Mm.
Wewe mwalimu ndio kazi yako wewe kucheza na mindset za wanafunzi, wawaone wenzao kama fursa.
Mm.
Ni kama watu wenye nguvu, watu wenye nguvu kubwa, wenye miili mikubwa, wenyewe ndio wanaenda kucheza baseball because wao ndo watajua jinsi gani ya kukaba.
Mm.
Hata siku moja wakati nilikuwa nazungumza na mwenzangu mmoja ni mwalimu kwenye masuala haya ya mpira wa miguu.
Mm. Mm.
Tukawa tumezungumza na hawa wachezaji wake nini, tukawa tumebadilishana badilishana mawazo. Mimi napenda kujua vitu vingi vingi.
Mm.
Kwa hiyo akaitwa kijana mmoja ni striker. Alipokuja mwili wake ni mdogo.
Mm.
Mimi nikamuuliza, wewe ni striker gani?
Mm.
Mbona huna mwili mkubwa? Kwa sababu striker kazi yake ni kuzuia.
Mm.
Ni kuzuia na kufanya wepesi vitu.
Striker anashambulia, beki ndo anazuia.
Samahani.
Mhm.
Striker yeye kazi yake ni ushambuliaji.
Mm.
Sasa wewe mbona mwili wako mdogo? Na mimi najua mtu mshambuliaji anakuwa mkubwa kidogo, either mrefu au ana mwili kidogo amejaa nini.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Sasa yule alikuwa mdogo mdogo kidogo, yani alikuwa chembamba chembamba.
Mm.
Akaniambia mimi nitakupa siri madam.
Mm.
Nikamwambia nipe siri yako. Ananiambia mimi niko sharp.
Okay.
Mimi ni mwepesi.
Mm.
Mbali na ukubwa wa mwili sina, lakini mimi ni mwepesi.
Mm.
Naweza kuinama, naweza kuchop hapa nilipo.
Mm.
Naweza kujichomeka sehemu yoyote na wewe mwenyewe ukashangaa. Nikamwambia basi ngoja, kwa sababu kocha atawapanga mcheze, nitaona.
Mm.
Basi nikamwambia jamaa yangu, nikamwambia hebu ache wacheze. Wakacheza. Walivyocheza sijaamini.
Mm.
Alikuwa ni yuko kama Alikuwa kama kipepeo, alikuwa anatoka kasi.
Alivyokuwa anawatoka. Mm.
Sasa baada ya ile session, maana ilikuwa ya mazoezi tu. Baada ya ile session nikakaa naye sasa nikamwambia, kwa nini ulinijibu ukiwa na unajiamini vile? Akasema nilivyo mimi ni striker.
Mm.
Wakati naingia nacheza yani nataka napewa hii nafasi niwe striker, aliniambia mwalimu wangu, nikitaka ku excel, kutoboa kwenye hii position yangu, natakiwa niwe kasi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mimi siku zote nafanya mazoezi ya kasi zaidi kuliko mazoezi ya nguvu, kwa sababu nguvu sina.
Mm.
Kwa mimi nimeamua ni focus na kitu ambacho nakiweza, kitu ambacho sikiwezi nimekiacha pembeni.
Okay.
Na ndio maana wakati naongea na wewe niliongea nikiwa najiamini.
Mm. Mm.
Sasa akanifundisha kitu kimoja kwamba wewe umeshajua kwamba wewe udhaifu wako uko katika jambo fulani.
Mm.
Kuliko kuhangaika na ule udhaifu, tafuta sehemu ambayo wewe uko na nguvu na ndio uweke mkazo.
Kaza.
Mpaka sasa anacheza na yuko kasi.
Mm.
Na huwezi kuamini kwamba ni mtu labda umri wake umesogea nini nini.
Mashallah. Mm. Bado ni kijana, kwa hiyo ana muda mrefu wa kucheza na inawezekana akafanya vizuri zaidi kuliko hapo alipo.
Na position aliyopo anaitendea haki.
Mm.
Na mwingine kwenye hiyo hiyo timu mwingine ni striker wa akiba nadhani, au naye anacheza, sikupata kupata majibu kamili, lakini ana mwili mkubwa.
Mm. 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 Mm.
Shida yake ana mwili mkubwa ila hana kasi.
Eh.
Na sasa ndo yule mwalimu ndo akaniambia, sasa Leila, unaona tofauti?
Mm.
Akiwa na mwili mdogo ana kasi, akiwa na mwili mkubwa ana nguvu tu ila kasi hana, kwa sababu huu mwili ni kama vile unamzuia yeye kwenda kasi.
Umri mkubwa. Mm. Hana. Mm.
Kwa sasa hapa nikapata mimi akili, yani nilijifunza kitu kikubwa sana, nikasema okay, ni jambo zuri sana kuuliza maswali na kujifunza.
Mm. Mm.
Kwa sababu mimi nilikuwa sijui kama kwenye mpira wa miguu vitu viko balance namna hiyo.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Sasa ile kiu yangu ya kutaka kujua na kuhoji imenisaidia kujua kwamba mimi si lazima niweze kila kitu.
Mm.
Kwa sababu mimi nisichokiweza kuna mwingine anakiweza.
Mm. Anakiweza.
Sasa mimi kile ambacho ninakiweza nipambanie, kwa sababu kile ambacho mimi sikiwezi kuna mtu mwingine anakiweza na atakifanyia kazi.
Kuna mtu mwingine anakiweza. Sawa sawa. Asante sana madam. Hebu turudi kidogo kwenye masuala haya ya taaluma. Tunaona kwamba kuna watu wengine wanapata ufaulu mzuri, GPA ya maana kabisa, na ukiwapeleka kwenye utendaji pia wako hivyo hivyo, lakini wengi unakuta wengine unawakuta kwamba wana GPA nzuri, lakini ukiwapeleka kwenye utendaji bure kabisa. Hili linachangiwa na nini?
Unajua sisi mfumo wetu wa elimu ni cramming, ni kucram.
Mm.
Tuende mbele turudi nyuma tukubali.
Mm.
Shule nyingi za serikali watu wanafundishwa kufaulu.
Mm.
Watu hawafundishwi kuelewa. Na ile haifundishwi na walimu.
Mm.
Wala sio Taasisi ya Elimu Tanzania inayotoa maelekezo ya watu wa kremu.
Mm.
Taasisi ya Elimu Tanzania, kwa kumbukumbu zangu, mara ya mwisho wanatuma watu watoa mada na wawezeshaji mara 5 kwa mwaka kuja ku-upgrade walimu, yani kwamba kuwatoa kwenye level hii kwenda kwenye hii.
Mm. Mm.
Na
Wanawapiga msasa. Mm.
sasa hivi mrengo wa elimu wetu wa Tanzania ni student centered, kwamba maarifa yote yanayo mwanafunzi wewe una impart.
Mm.
Sio kama wewe una educate, wewe unawezesha kutokea kwa maarifa, kwamba wewe ni supervisor, mtoto ndo anatakiwa awe na creativity.
Mm. Mm.
Sasa unaona hiyo ni sera ya elimu ya nchi hii, nadhani huu ni mwaka wa 5.
Mm.
Lakini watu tunaowatoa bado ni wale wale.
Mm.
Kwa sababu gani? Kuna mvurugiko hapa katikati kati ya elimu ya msingi na elimu ya sekondari panapounganikia pale.
Mm. Mm.
Watu wanapanda, wanafunzi wengi wanamezeshana sumu kwamba kukremisha, ukremishe kwanza kuelewa, utaelewa mbele ya safari.
Mm. Ya safari.
Alafu jinsi ambavyo assessment zetu zimewekwa ni assessment ambazo zinakuja maswali ya kutumia akili, si maswali ya kukremisha.
Mm. Mm. Mm.
Lakini bado watu wetu wanakremu. Hizi semina za watoto kufaulu sijui nini sijui nini zimeachwa zaidi kwa walimu shuleni.
Mm.
Wao ndo wafundishe kufaulu, wao ndo wafundishe kuchagua combination. Ni ngumu kitu hichi.
Mm.
Mtu anaweza akawa na yeye ni mwalimu wa hisabati anafundisha form 1, form 2, form 3, Madarasa watoto wa darasa 100 100 hao. Akimaliza hapo afanye na extra curricular, awafundishe watoto jinsi ya kujibu mtihani, jinsi ya kuchagua mada, jinsi ya kuchagua combination. Kwa hali tu ya kibinadamu ni kitu kigumu. Lakini pia walimu wetu wengi tulionao, baadhi wanatokea katika mazingira ambayo nao wamesoma kwa staili hiyo. Kwa nao hawaoni kwamba kuna haja ya kukata kile kijimzizi kwamba hawa sasa hebu wasome staili zile. Na hiyo taasisi ya elimu Tanzania nayokuambia inaleta yale mafunzo. Watu wanapewa yale mafunzo vizuri sana. Lakini watu wakipewa mafunzo wakitoka pale ni kama sisi tukienda Juma. Tunaambiwa na shekhe umuhimu wa kuwa wema nini nini, tuogopa tukiwa pale msikitini, lakini tukivusha tu mguu twarudi. Yaani ni kama vile tumetoka kuoga tunaingia kwenye tope, ndio ilivyo. Sasa sijui kitu gani hasa kiko ndani, lakini wanafunzi wetu wengi sana wanasoma ili wafaulu, hawasomi ili wa practice. Nchi hii nadhani watu wanaosoma ku practice ni walimu, wanasoma ili wakafanyie kazi wanachokisomea. Nadhani ni walimu labda na madaktari, na wakitoka hapo labda wao mapilot na watu wanaosoma udereva. The rest wanafanya tu, wanasoma tu kibubusa, kwamba anaweza akaenda kupractice ajue asijue, ya mambo yanaenda tu.
Kwenye hili swala kuna hili swala madam la unapokuwa chuo unasomea taaluma, si ndio? Kama unasomea taaluma, labda swala linaloacha mtu anatoka labda na GPA nzuri kwa kukariri kwake ama kwa kuotea kwake, lakini kwenye utendaji anakuwa hayupo vizuri, inatokana labda na uchaguzi pia wa tahsusi, eh? Wanasema hivyo kwa Kiswahili.
Unatokana na hiyo lakini pia inatokana na kwamba alivyosoma hakusoma kuelewa, alisoma kufaulu.
Na ndivyo wengi wanavyofanya.
Wengi, asilimia nyingi wanasoma ili wafaulu. Kwa sababu assessment yetu inakutaka ufaulu, haikutaki ujue.
Sasa unadhani nini kifanyike madam katika hili ili kuboresha hasa tuwe tunaelewa na tusiwe wakariri?
Nadhani tupeleke nguvu zetu vyuo vya ualimu. Tubadilishe tu vyuo vya ualimu. Sababu vyuo vya ualimu vya kati nadhani wanafundishwa kwa Kiswahili, alafu wakija huku wakija English medium tunawaforce wafundishe Kiingereza.
Wafundishe Kiingereza.
Tunaona hiyo confusion sasa. Nadhani nguvu sasa tuzipeleke vyuo vya ualimu. Tukibadilisha vyuo vya ualimu basi. Unajua sheria inatakiwa mtoto hata kuingia darasani apange line. Wasiingie hivi kama wanaingia sokoni. Wapange line, mtu aingie mmoja mmoja. Saa ya chakula watoto wapange line. Wakiwa wanatoka nje watoto wapange line. Wakiwa wanaenda kusubiria barabarani gari, watoto wanatakiwa wapite zebra wakiwa wako line. Hawatakiwi kupita kama kikundi. Nani anawafundisha watoto hizo life skills? Lakini iko somo. Somo liko linaitwa life skills. Iko chekechea. Lakini hakuna hata siku moja ambayo mtu anachukua watoto anawapeleka barabarani kuwafundisha life skills. Ukiwaona wanaenda ujue ni watu wa English medium.
Madam, hata hiyo kuingia darasani, ingine tumemaliza hivyo hivyo kwa kukimbia tu, kama kundi kuvuka barabara tunakimbia tu hivyo.
Na watoto wanatakiwa wakipewa chakula waseme asante. Yaani hizo life skills, jinsi ya kuoga, jinsi ya kupiga mswaki, jinsi ya kusalimia, usafi wa mwili wake, usafi wa nguo zake. Ukiona watu wanafundishwa vitu hivyo ujue ni watu wako English medium. Na hao English medium si kama wale walimu wamefundishwa, ni wale wenye shule zao ubunifu. Sasa ina maana tukipeleka nguvu zetu kwenye vyuo vya ualimu, tukawafundisha kule kuliko kuja kuwapiga misasa hapa, labda wakianza nayo hii elimu kule chini, labda wataitilia maanani kuliko sisi tukija kupiga misasa. Nakwambia ni mara 5 kwa mwaka wanaletwa, kwa kushuhudia mimi mwenyewe, wanawaleta kupiga msasa kwamba tuliwafundisheni, labda wakati tunawafundisha umri ulikuwa umekwenda.
Okay.
Sasa hivi maendeleo ya sayansi na teknolojia, kuna mahitaji mapya, so tunakuja kuupdate, yani kama una update simu.
Madam, leo kidogo tumejikita hapa kwenye swala la elimu. Tunaona kwamba serikali kutokana na wingi wa walimu hivi sasa, Imewafanya walimu wengine wa sekondari kurudi kuja kufundisha msingi. Ninachotaka kukijua hapa kwamba huku vyuoni hawa walimu waliandaliwa kufundisha sekondari, hawawezi kupata shida kuwafundisha watoto hawa wadogo ambao hawa walimu wa kati hawa wa vyuo vya kati walikuwa na uwezo mkubwa zaidi kwa sababu walikuwa wamefundishwa kuishi na wale watoto.
Hata ukiwa chuo cha kati hufundishwi kufundisha mtu chekechea.
Hufundishwe.
Unasomeshwa tu moduli hizi za kawaida, ethics, English course, communication skills. Hufundishwi ya abachada wala. Wewe unafundishwa jinsi ya kufundisha.
Bas.
Basi.
Kwa hiyo kumbe hakuna nani, hakuna
Na tena wenyewe wanapendekeza ni bora watu waliosoma hivyo wakaja kufundisha lower, kwa sababu wale ndo wana uwanda mpana wa knowledge. Kwa watoto tuwaanzishie na knowledge kubwa, kadri wanavyozidi kupanda tuwaachie knowledge wazi generate wao wenyewe. Ndio maana unakuta kuna baadhi ya nchi chekechea wanafundisha watu wenye PhD. Kwa sababu wale ndo wanatakiwa kwamba tuwapike wakiwa bado wadogo, tuwapike na knowledge kubwa, jinsi wanavyozidi kupanda knowledge walioipata ni kama ngamia. Nampa maji mengi, yale maji aliyoyastore ndo yaanze kumweka duniani. Ndo hivyo.
Okay. Na kwa nini sasa walimu kadiri wanavyokuwa wanapanda kielimu, wanapopewa madarasa ya chini wanaona kama vile wameshushwa? Kwa sababu kuna siku moja nilikuwa anaongea na nilikuwa nafanya naye kipindi afisa elimu mmoja katika manispaa moja hivi, jina Kapuni, akawa anasema yeye ametoka ana PhD, lakini aliona kama vile ni adhabu ambayo amepewa kwenda kufundisha madarasa ya awali.
Nadhani ni kujiweka tu.
Mm,
Ni mindset. Ni fikra ya mtu binafsi.
mm,
Lakini sidhani kama kuna kazi ngumu kama kufundisha teenager.
mm,
Kazi ngumu sana kufundisha mtu ambaye tayari amejua kuhusu maboyfriend, anajua kutoroka shule. Ni kitu kigumu sana.
mm, mm,
Mtu anaiba mitihani, anaiba mtihani wako ofisini, mtu anaibia majibu darasani. Ni bora ufundishe chekechea mara 60.
mm,
Nikiambiwa nifundishe darasa la watoto nitafundisha miaka yote.
mm,
Sababu ni kama mbali na kufundisha, lakini kule pia napata nafasi ya mimi kurudi utoto.
mm,
Huwezi kukuta mimi nitapata tabu kujibishana na mtu nimwambie concentrate chekechea.
mm, mm,
Kwa nadhani ni kila mtu tu utakavyoelewa katika nafsi yako.
mm.
Lakini mimi naona ni bora watu wenye kujiweza wakafundisha chini ili tutengeneze hii misingi iliyoharibika.
Ndio. Mm,
Kwa sababu hawa wanaokremisha juu tungewapa watu wenye maarifa mapana wangeelewa haraka. Kwa sababu wangefundishwa ubunifu wakiwa angali wadogo.
mm. Wadogo. Kwa hiyo kumbe ina faida kubwa sana.
Sidhani walioweka walifikiria pakubwa kiasi gani, ila mimi ninaona ni kama jambo kubwa sana.
Mm,
Wakiweka watu wenye elimu kubwa wakafundisha chini.
mm,
Kwa sababu hata watoto utawasoma kirahisi, kwa sababu wajua kadri unavyosoma ualimu ndio kadri unavyopanua saikolojia yako.
mm,
Kwa ukija kwa mtoto mdogo unajua kwamba mtoto nimlishe nini, saa ngapi na nimlishe mpaka wapi.
mm. Wingi wa wanafunzi katika shule zetu za umma inawezekana ikawa ni moja ya sababu labda ya walimu kuto kukidhi mahitaji hususan ya kumwangalia mwanafunzi mmoja mmoja na uelewa wake.
Wengi.
Wingi wa wanafunzi. Kwa mfano kama darasa moja lina wanafunzi 100 na wakati darasa moja linatakiwa wastani iwe wanafunzi 45 ama 40?
45.
45. Hii nayo inakuwa ni tatizo.
Unajua sisi watu wetu ni wengi, lakini pia rasilimali nimeona kwa hii miaka miwili ndo kidogo inapanda na miundombinu.
Mm, mm,
Inawezekana ikawa ni sababu, lakini sababu nyingine zikawa pia uchache wa watu, rasilimali watu,
mm. Unamaanisha nini unaposema uchache wako?
walimu wanaotakiwa kufundisha hiyo chekechea, wenye kuimudu chekechea, sio waliopo kazini, wenye kuimudu chekechea.
Ndio.
Wajua kuna kijana mmoja nafanya naye kazi, alinipa story ya mwalimu wake wa chekechea.
Mm,
Anasema mimi nilikuwa siwezi kushika kalamu wala siwezi kuandika, lakini mwalimu wangu alikuwa ananifundisha kuandika hewani.
mm, mm.
Umeona, hiyo ni subra.
Ndio.
Ameandika hewani, alivyoanza kuweza kuandika hewani akaanza kuandika chini. Alivyoweza kuandika chini ndo mwalimu akampa kijidaftari.
Mm.
Sasa kwenye karne hii ya 21 hawa Gen Z, kuna mtu mwenye subra ya kufundisha mtu andike a hewani na atoke a hewani aiandike a chini, kisha amuingize kwenye kiubao kile kama cha madrasa, kisha ndo ampe daftari alafu amchoree.
Mm. Ngumu. Na chini. Mm. Kwenye kibao. Mm. Mm.
Hakuna. Watu wote wanataka kutajirika haraka, wanataka vitu ambavyo viko tayari, wanataka kufanya programming, wanataka kwenda YouTube.
Mm.
Sasa kupata watu wa aina hii kwa hizi karne ni ngumu.
Mm.
Kwa unaweza ukakuta una watu, rasilimali watu unao, una madarasa, lakini watu ambao wanaweza kujitolea ni wachache.
Mm. Sasa mimi mm.
Kwa hiyo ukajikuta unarundika watoto 120 darasa moja na una madarasa 4 yako wazi. Kwa ungeweza ukagawa stream mbili, ukaweka huku kadha 60 na huku 60 na ukaweka walimu wawili wa awali, lakini mmoja tu ndo mwenye nguvu ya kuweza kujitolea, mwingine hawezi wala hataki.
Mm. Na madam, hivi ni kwa nini kwa sisi ambao tumesoma enzi zetu hizo ilikuwa hawa walimu vijana ambao walikuwa wanaingia ingia shuleni walikuwa hawafundishi madarasa haya ya chini, lakini watu wazima haswa walimu wale ambao unaona wanaenda kwenye kustaafu staafu, tena wamama walikuwa wanapewa madarasa haya chini. Kisaikolojia ikoje labda?
Kwa sababu walikuwa wanahusisha utu uzima na subra,
Mm.
kwamba hawa wana subra ya kuchukua hawa watoto wajifunze taratibu.
Mm.
Vijana hawana subra. Wengine nataka niwaambie watu, vijana wana subra nyingi zaidi, lakini tegemea ni kijana wa zama gani.
Mm. Azingatie hilo.
Kijana wa zama gani?
Mm.
Vijana watu wanaweza kapewa fursa na wakafanya mambo makubwa, kwa sababu wenyewe wako faster na pia akili zao zimepanuka kiasi, maendeleo ya sayansi na teknolojia wako vizuri, lakini ajulikane ni nani, kwamba huyu kijana sawa, tunampa nafasi.
Mm. Mm. Mm.
Je, yeye anajitambua kiasi gani na vipi kuhusu uzalendo wake na nchi yake? Kwa sababu unajua utakapokuwa umeipenda nchi yako sana, huwezi kupandisha watoto ambao ni bogasi ukawapandisha juu.
Mm. Mm.
Kwa sababu uipenda sana ile nchi, utataka kutengeneza material mazuri, utataka kutoa wanafunzi wazuri kwa sababu ni wanafunzi wa nchi yako.
Mm.
Utataka kufundisha wanavyuo wazuri maana ni wanafunzi wa nchi yako.
Mm.
Kwa mtu ambaye unamwona huyu sio product nzuri, utamsafisha huku huku chini kabla hujampeleka juu, kwa sababu unaamini hii ni nchi yako, una majukumu nayo.
Mm.
Sasa upate vijana wazalendo wa kuwatengeneza watu kizalendo
Mm.
ngumu. Lakini nchi yetu sisi, katika tembea tembea yangu nimeona kwamba sisi tunaongoza kwa uzalendo. Ni aghalabu sisi tuondoke nchini kwetu kwenda kutafuta maisha pengine, aghalabu sana.
Mm.
Lakini kuna wenzetu ambao ukifika usipowakuta huo mji unaambiwa huo mji kama hauna mtu fulani usifanye kazi, ondoka hapo, hakuna maisha.
Mm.
Lakini sisi wengi tuko hapa.
Mm.
Maana yake nini? Kwamba sisi tuna mapenzi sana na nchi yetu. Sasa mapenzi haya na nchi yetu, tukitoka hapo sasa tutafute watu ambao wana mapenzi na elimu, kwamba wanatamani kubadilisha mwenendo wa elimu wa nchi yetu.
Mm. Kuna siku ulichoniambia, kuna mtu mmoja yupo ughaibuni, alikaa kule kwa muda kidogo. Anasema kilikuwa kipindi cha Mheshimiwa Rais wa awamu ya nne Jakaya Mrisho Kikwete. Anasema alipotembelea ile nchi kwao waliitwa Watanzania, ukapigwa wimbo wa taifa. Wimbo wa taifa walishindwa kuimba, bali machozi yalianza kuwatoka, wanakumbuka nyumbani.
Maskini. Maskini.
Wanasema pale ndipo alipojua kwamba wao ni wazalendo wa kweli. Anasema kwanza wimbo wa taifa hawakuwa wanausikia kule na hawajawahi kuufikiria, lakini siku zile wimbo wa taifa umeimbwa, alafu wanamuona kiongozi wa nchi yao yuko mbele pale, walishindwa kuimba, wakawa wanalia.
Uliwajaza. Mm. Mhm. Mm.
Unaona? Lakini anasema walikuwa wanakumbuka hii Tanzania, alafu uliimba ule wimbo wa Tanzania, Tanzania nakupenda Tanzania.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, eh? Kwa hiyo ni vitu ambavyo unakujaza hisia na kukujenga kwamba wewe kweli ni Mtanzania.
Ule unakujaza hisia sana eh. Mm.
Ninapokwenda safarini sijui nini na nini na mambo mengine, kuna vitu ambavyo ukiwa hapa nchini Ukiwa unaimba zile beti unachukulia kama jambo la kawaida, lakini unapokuwa ughaibuni ni kitu kikubwa sana ambacho kinakujenga.
Mm. Mm. Kawaida. Kubwa sana.
Kwa hiyo na vitu vingine kama hivyo. Turudi hapa hapa kwa swala la elimu. Hicho kilikuwa tu kibwagizo hicho, wadhamini wanasema hivyo.
Kibwagizo.
Kwenye tulikuwa tunasikia zamani kwamba ualimu ni wito, ualimu ni wito, ama kazi fulani ni wito, kazi fulani ni wito. Hili walikuwa wanamaanisha nini? Na kweli ilikuwa ni wito ama ni watu walikuwa na maadili yao ndio maana ilikuwa inaonekana kama wito?
Mpaka sasa walimu ni wito.
Mm.
Sababu ukija kuangalia kada ambayo inalipwa kidogo zaidi ni hiyo.
Sasa wito, okay.
Sawa? Lakini kada hiyo ndio iko responsible kutoa watu wote nchi hii na dunia hii.
Mm. Mm.
Yaani kama ilitakiwa ipewe heshima yake, kada ndio ilitakiwa iongoze kwa kulipwa na kupewa marupurupu na watu wake kuangaliwa na watu wake kupewa vinua mgongo stahiki sahihi.
Mm. Mm.
Lakini hii ndio kada ambayo hatusemi kama imesahaulika, lakini ni kada ambayo iko kawaida, haina marupurupu.
Mm. Mm.
Mzee, nataka nikuambie kichekesho kimoja cha elimu, hasa hii kanda ya Ziwa.
Mm. Mm.
Kuna watoto wanatembea kilomita 16 kuja 16 kurudi nyumbani, wanaitafuta shule.
Mm. Ndio.
Halafu wakitoka nyumbani, kwa sababu ni mwendo, hawavai viatu, wanakuja peku.
Mm.
Wakifika shule ndo wananawa miguu, wanaingia darasani.
Mm.
We kama mwalimu utamfundisha au utampa pole?
Nampa pole kwa. Nampa pole.
Hajafanya homework, utamwadhibu? Huwezi kumwadhibu.
Mm.
Hiyo ni miaka 5 iliyopita.
Eh.
Sijui hali ilivyo sasa kwa sababu sisi tulisoma huko.
Mm.
Lakini pia tulivyoenda sisi mafunzo ya BTP,
Ndio.
sisi tulipokelewa kwenye vijiji fulani, huu ukanda huu wa kwenda huko juu juu.
Mm.
Tulipokelewa na wanavijiji. Hiyo ninazungumzia mimi kitu cha miaka 10 iliyopita.
Mm. Mm.
Tulipokelewa na wanavijiji, wametuletea kuku kwenye ndoo.
Mm?
Walimu tumekuja kulakiwa.
Ndio.
Mtu mzima unamwona huyu ni umri wa mzee wangu, anakusalimia, shikamoo mwalimu, na wewe ni mdogo kuliko yeye.
Unafanyaje?
Unacheka, unaitika. Sababu usipoitika utaona kama umemdharau. Tulienda si kama tulienda kwa sababu kwamba sijui, tuliona kwamba kuna haja tuende tukaijue nchi yetu.
Yeah. Kabisa.
Tulimwambia mwalimu wetu tunataka utupange sehemu kadhaa.
Mm.
Akasema nyinyi watu wa pwani mtaweza. Tukamwambia sisi tunataka. Tulipofika tuliletewa kuku kwenye ndoo. Mimi nililetewa kuku watatu. Hata sijui jinsi ya kutengeneza kuku.
Mm. Eh.
Nililetewa. Sijawahipo kwetu kutengeneza kuku. Kaletewa kuku. Sasa sisi tutoka nyumbani, wametuandaa wazazi. Hawa watoto tunaenda kufundisha na vijiji hivyo sisi hatuvijui.
Mm. Mm.
Tulipewa pesa. Mimi nilikuwa na wasimbazi wangu.
Mm.
Nimeenda dukani naambiwa hii ni wiki ya pili hatuna change ya Msimbazi. Ni nchi. Hawana change ya Msimbazi. Kwa ule Msimbazi kabidi mimi niuache pale dukani.
Eh, unachukua.
Tunachukua vitu mpaka Msimbazi ulipoisha tupeleka mwingine.
Eh.
Maji yalikuwa maji yana rangi fulani kama ya yalikuwa maji ya rangi gani hii? Finyanzi.
Mm.
Waujua mfinyanzi mweusi mweusi.
Eh, ndio, ndio eh.
Walituletea maji wazazi.
Mm.
Kila siku tukienda kazini tuwakuta ndoo mbili ziko stand by.
Ndio.
Wasema maji haya ya walimu, wao wasitumie maji haya, sisi tunaotumia.
Ndio. Okay. Wakiamini kwamba yale ndio maji safi na salama.
Na ili wasitukere sisi tukaondoka.
Eh.
Nimekuwa nikiwapenda sana watu wa hiyo jamii. Kwa sababu waliona umuhimu wa elimu.
Umuhimu wa elimu.
Lakini pia walivyotupokea.
Mm.
Hata ilipofika wakati wa tunaenda tena tukaomba huko huko kwenda.
Mm, mm.
Kwa sababu tulikuwa tunatamani tupendwe. Lakini pia tulikuwa tunatamani mtu mmoja atuonyeshe thamani ya kitu ambacho sisi tumesoma.
Thamani. Ndio.
Kwa sababu tulikuwa tunaambiwa ni wito, kwa sababu mtafanya kazi kubwa na hamna mtu atakayewapani shukurani.
Mm.
Yaani shukurani yenu haitotosha. Ni kama mitume nao.
Mm.
Wengine wameuawa, wengine wamesingiziwa, wengine wamesulubiwa.
Mm.
Haya ndio ualimu.
Ndio.
Ni kweli ni wito, kwa sababu Kazi unaofanya ni kubwa, shukrani ni ndogo.
Mm.
Na watakaokupa shukrani ni watu ambao wewe hujawategemea. Na unaweza ukaona, mbona hao shukrani yao ni kama michezo michezo, kwa sababu mtu akikuletea kuku kwenye ndoa aweza kuona kama we vipi huyu.
Nitamani sana.
Sasa kama akili yako haijakaa sawa sawa utasema vipi?
Eh. Mm.
Kama mimi nakwambia sijawahipo kwetu kuandaa kuku, nimeenda kujua huko, kwa nini unaniletea kuku mwenye manyoya?
Mm.
Ungefaa umenichinjia.
Mm.
Kwa tulikaa, mwenzangu mmoja alikuwa Mchaga,
Mm.
akaniambia ukweli. Akaniambia, Leila, Uchagani hakuna mtu angejali kukuhusu wewe.
Mm. Mm. Kwa sababu
Sababu hii kwanza kuja wewe kuwafundisha watoto wao sio ombi, ni majukumu.
majukumu na wanajua kwamba
Kwa hiyo leo tunatakiwa tushukuru Mungu kwamba ametuleta kwenye huu ukanda wa Tanzania ambao watu wanajua thamani ya walimu.
mm. Mm.
Tulikuwa tunaletewa maji ya kunywa, tunaletewa mboga. Tukisema tunaenda mjini, kwa sababu tulipokuwepo sio mjini.
Mm.
Tukisema tunafunga safari twende mjini, tulikuwa tunaandaliwa vitu tutakavyokula kwenda mjini. Tulikuwa tunaenda mjini kila Ijumaa.
Yaani ukisikia kwamba walimu wanakula kuku ndo hizo sasa. Kuku kwa mrija.
Yaani tulikuwa tunaenda mjini Ijumaa kwa ajili ya saluni nini, unajua tena mambo ya kike.
Eh. Mm.
Tulikuwa tunaandaliwa vitu, tunawekewa kwenye boksi vyakula vya walimu wanaoenda mjini Ijumaa.
Mm.
Tunaenda ni sehemu ya lisaa kwenda na kurudi ni kama masaa mawili.
Wewe mtoto wa pwani, lakini hii vyakula kweli vilikuwa vinakidhi mahitaji?
Hata kama lakini ile nia.
Ni
Naona. Kwa tulikuwa tukiletewa vile vikontena tuambiwa, oh, kwa sababu imefika Ijumaa walimu mtenda mjini, tuaenda. Sema basi mizigo yenu hii mmepakiziwa vikontena vinawekwa kwenye boksi, mkiingia kwenye hilo gari kama mtakula haya, msipokula mkagawa pia.
eh,
Kwa sisi tulikuwa tukifika kule town twatoa sasa vikontena vyetu tule sasa.
mm, mm,
Tunakula tuku tukicheka tukicheka. Tukirudi tuoshe vyombo vya watu. Jumatatu tukienda kazini tuwakabidhi watoto wawapelekee mama zao.
mm,
Hivyo hivyo mpaka tukamaliza zile wiki zetu 4 sijui kwa 6. Kwa wakati tunatoka pale sasa tukawa tumemaliza sasa, tumerudi ground sasa ndo tutatafuta kazi tuwe walimu.
mm,
Mtoto pia anaweza kukusunya pia, mtoto anaweza pia kukupiga sinki. Kwani nini we mwalimu? Mwingine anakuja amekulegezea suruali. Mwingine anaweza kuwa ongea naye kwa sababu amebalehe, anakujibu amekaza sauti, anaweka bezi.
mm.
Tena wewe tena ndo msichana kama hivi maskini, huna kimo, ni mfupi kwa kama Leila.
Mfupi.
Anaweza pia hata akaja amevaa buti ili wakati unaongea naye kuliko uongee naye hivi uongee naye hivi.
Eh,
Ndio sasa kwa nini unafanya makosa kama haya?
eh.
Tulimisi tukasema wallahi.
Mm,
Sasa hawa watoto nakwambia wanaotokea mazingira hayo na watu ambao wako mazingira hayo wanaheshimu watu na elimu sana.
mm,
Sijapata kuona mimi.
mm,
Kwa wito kweli ni wito.
mm.
Na wengi hawathaminiki.
Hawathaminiki.
Na jitihada kama ile story nikakupa siku ile, jitihada ya walimu wa chekechea.
Mm.
Hamna mtu anaiweza jitihada ya walimu wa chekechea. Watu wamekuja asubuhi, wakiingia tu wanalala.
Eh.
Na wewe mkaguzi anataka mwezi wa 3 watoto wao wamejua kuhesabu.
Mm,
Ikifika mwezi wa 6 anakuambia nitumie majina ya watoto wasiojua KK, kusoma, kuandika, kuhesabu.
mm.
Lakini jamaa wakifika asubuhi wanalala. Wengine wakifika asubuhi wanachama, wanaanza kula chama. Wengine toka kwenye gari wanajilia zao visoseji vyao walivyopikiwa. Wengine mama zao wanasema si kama wametakiwa kusoma, tuwapeleke tu shule wakacheze cheze wachangamke.
Eh. Mm. Ndio. Mama naye ana kazi zake nyingine, kwa hiyo yupo sehemu salama.
Yaani uone malengo ya mzazi. Malengo ya mzazi anataka akacheze cheze, sio akacheze, akacheze cheze achangamke.
Eh. Achangamke.
Haya sasa, halafu sasa mwenye kampuni au mwenye shule au mwenye taasisi anataka wote wajue kusoma na huyu mmoja ajue kuongea, lakini ufundishe asome. Sasa huo nataka kukuuliza, huo ni wito au si wito?
Walimu aligumu.
Ni wito, ni wito.
Ni wito.
Ukitoka hapo kuna watoto ambao wao wana function baada ya lunch.
Mm.
Asubuhi akiingia analia, hataki kusoma.
Mm.
Analia, wewe unataka ukae naye hapa. Yeye umekaa hapa na yeye anakaa hapa.
Eh.
Akishakula lunch ndo anaanza kusoma. Na kutoka lunch mpaka kwenda kwa nyumbani ni masaa mawili. Kwa yale masaa mawili urudie zile ulizofundisha asubuhi, urudie kwa mtu mmoja.
Mm.
Kuna kitu kinaitwa tracing, chekechea.
Mhm.
Kwamba ile moja ile inachorwa na mwalimu, alafu mtoto anatakiwa aifatize.
Mm.
Waweza kumkuta mtoto amefatiza darasa daftari zima, akachora moja. Si ile daftari na mistari moja inaandikwa kwenye mstari mmoja, yeye moja anaandika peji nzima.
Eh, ndio. Eh, peji nzima.
Kama una hasira za karibu, uweza kumchukua mnyanyue na masikio kwamba wewe una shida gani hasa. Lakini mwisho wa siku ukilipwa laki, laki na 10, na ukifika nyumbani bado una wakwako nao, bado umeolewa na mume naye kama huyo huyo mtoto wa chekechea.
Mm. Mm.
Saa ya kula yeye ameshika simu.
Mm.
Jamani, tunakula mbona simu? Namalizia. Jamani, tuenda kulala mbona simu?
Mm.
Naja. Unahisi wewe utakuwa mtu gani?
Na katika hili madam, kwamba tunaona swala la elimu na umuhimu wake. Nataka nijue leo uzuri naongea na mwalimu pia, jambo zuri kabisa kwamba tunaiangalia hii, tunaongea na mtu ambaye amebobea katika hilo. Hapa kuna walimu ama walimu ambao wanajitoa sana. Lakini vile vile licha ya kujitoa kuna mwingine anafundisha kawaida tu yani. Unaona mtoto umeelewa hujaelewa, na haya maneno sio kwamba eti ni mageni, inawezekana kama wewe hujawahi kuyakuta, mimi tushawahi kuambiwa. Umeandika, hujaandika, umekuja shule, hujaja, mimi mshahara wangu uko pale pale.
Utaingia pale pale.
Pale pale. Walimu mwingine anafanya jitihada kubwa sana kufundisha, lakini kufaulisha. Lakini kuna wengine wanachukulia tu kawaida, na ndio ambao wakati mwingine wanazidondosha shule kwa sababu wanafunzi wanakuwa hawafaulu. Walimu hawa pia wanatakiwa kupimwa katika vigezo gani?
Unaona sasa hapa Tanzania kuna TAMISEMI inawaajiri walimu.
Mm. Ndio.
Na kumwajibisha mwalimu, msimamizi wake ni afisa elimu kata, kutoka hapa afisa elimu
Mm. Wilaya.
wilaya, sijui jiji.
Mm. Mm.
Walimu hawa wanawajibishwa sana kwa sababu kuna ripoti za kujaza kila mwezi kuhusu maendeleo ya walimu, yaani kama wanapigwa audit hivi.
Mm. Mm. Mm.
Na wengine wanaonywa, wengine wanaitwa vikao vya nidhamu kadha wa kadha.
Mm.
Nataka nikwambie kuna watu tu wenyewe wanapenda tabu.
Mm.
Wao wenyewe tu wanapenda ile kupelekwa mbio, kufuatwa nyuma, wapo.
Mm.
Kwa sababu hata kwenye kada nyingine pia wapo.
Mm.
Kuna mtu unaenda asubuhi kutupimwa unamkuta amelewa pombe.
Wapo eh.
Ni hivyo hivyo.
Mm.
Lakini hakuna watu ambao wanafuatiliwa nyuma nyuma kama kada ya walimu.
Eh.
Kuna mkoa mmoja tulifanya kazi, tulikuwa tuna vikao hadi bosi alikuwa akinipigia simu ananiuliza, uko kikao uko ofisini? Yaani unaenda vikao kuliko hata unavyofanya kazi.
Mm.
Kwa kufundishwa tu nikakwambia watu wa taasisi elimu mara 5 wanakuja kwa mwaka.
Mm. Ndio.
Na bado kuna ukaguzi mkuu unapita mara 3 kwa mwaka.
Mm.
Bado mikaguzi hii ya ndani ndani. Kwa walimu, kwa kuchekiwa tu, walimu wanachekiwa sana.
Mm.
Kwa ni aghalabu uzembe ukawepo ambao una hali kubwa. Mara nyingi uzembe unaotokea ni uzembe wa mtu mmoja mmoja ama binafsi.
Binafsi. Mm. Mm.
Lakini nakwambia wewe, na wewe wenyewe watakuwa mashahidi hao wenye uzembe.
Mm.
Ni wazembe lakini hawana amani, wanafuatwa wao.
Mm.
Hakuna mtu ambaye ukiwa mzembe kwenye kada ya ualimu utakuwa na amani kama kada ya ualimu.
Mm. Mm.
Ukiwa wewe ni mzembe kada ya ualimu utafuatwa.
Mm.
Hasa hizi karne hizi, hata hizi nyakati hizi. Hii miaka 5 iliyopita, 6 iliyopita.
Mm.
Ukiwa mzembe utafuatwa sana. Kwa sababu kuna sasa hivi kuna mifumo ya elimu ambayo iko online.
Mm.
Unaingia kila siku unajaza attendance.
Idadi ya walimu, idadi ya wanafunzi, idadi ya watu uliowafundisha, hata kazi ulizotoa. Ile ikienda sasa ndo hazina inakutumia mshahara wako. Kama hujajaza mshahara wako uko suspended. Ipo. Walimu wote lazima waingie. Na nadhani sijui hata nadhani asasi nyingine za serikali wanaingia wanajaza ile. Kwa hiyo hata kama mtu akawa anakosa kufanya kazi, ana hali ngumu sana kwa sababu anafuatiliwa hapo nyuma.
Sawa. Madam, tunaona kwamba ni ukweli ulio dhahiri kwamba kuna walimu wamekaa muda mrefu sana mtaani pasi na kuajiliwa. Na sasa hivi kuna mfumo ambao umeingia kwamba kutafuta kazi lazima ukafanye usaili. Nataka nijue kwenye hizi kada nyingine swala la usaili ni jambo la kawaida, lakini kwa walimu ilikuwa haipo kabisa hiyo. Mwalimu akisha faulu chuoni na amekidhi vigezo, moja kwa moja atapata ajira kutokana na kile ambacho kinachofanyika. Nataka nijue kwanza, kukaa muda mrefu kuna kufanya usahau katika yale ambayo uliokuwa umeyasomea kuyafundisha, lakini pia hili kwa maoni yako lina afya la usaili?
Kukaa hakuwezi kukufanya ukasahau. Sababu kama mimi nina watu ambao nawafahamu walikuwa walimu, sasa wameingia kwenye kikundi kingine cha manager, yani wasimamizi. Hawajasahau kufundisha. Hawa practice tu, lakini wakipewa vitabu wakapewa na maandalio wanaandaa. Sawa? Lakini la pili kuhusu usaili. Unaona malengo ya milenia ya mwaka 2030 yanataka kuondoa hii kusoma kibubusa. Kusomesha watu kijanja janja. Sasa kama wewe malengo ya milenia inakufosi usomeshe watu kwa kutumia akili.
Ndio.
Watu wapewe quality education. Wewe utaajirije bila kujidhihirisha kwamba huyu mwalimu ni quality teacher?
Lazima.
Kwa sometime wala it's not anything personal, sio personal kwamba eti sio kwamba tunataka tuwaletee watu tabu. Ni malengo yanatubana kwamba sisi lazima tutafute product fulani ili tuweze kufikia malengo ya milenia. Sasa kama sasa hivi malengo ya milenia yote ni watu wapewe quality education. Ina maana watu ambao hawatoi quality education ndo kama hivyo nikakwambia wanabanwa. Kwa usaili ni lazima utokee, japo hatupendi. Lakini lazima utokee. Kwa sababu gani? Malengo yanatusisitiza sisi tutoe watu quality. Na tusipoajiri watu, tukaajiri watu bila kuwapima quality wao, tutakuwa hatujaajiri. Kama wewe huwezi kuandaa somo ukaja kulifundisha kwenye panel, umefauluje degree yako? Maana dissertation zote lazima tumezidefend. Wote, hata mimi nimedefend. Umefauluje kama hujadefend? Kwa sababu sasa hivi vyuo vyote vikuu lazima udefend research yako. Kama huwezi kuja kufanya interview mbele ya panel ukadefend nafasi yako upewe, utaenda kufundisha nini? Kama sasa hivi unasema uweze kufanya interview kwa sababu umesahau material, haya utafundishaje material na umeyasahau? Kwa ni vitu tu very easy, ukifikiria bila kutumia hisia, utajua kwamba hawa watu si kama wanataka kuleta tabu. Hawa watu wao wenyewe pia wamebanwa. Kumbuka yale malengo ni malengo ya Afrika nzima. Watu wametia saini. Watu watakuja kufanyiwa uchunguzi. Nyie mnaajiri walimu, mnatakiwa mlete quality education. Mnaajiri walimu, mnawaasesi vipi kama hawa walimu watawaleteni quality education? Wao wataandika ripoti gani? Au nao waanze tena kujitetea kama ambavyo sisi tunajitetea? Kwa sometimes ni mazingira yanatengeneza hitajio ya vitu fulani. Kwa hiyo ukitafakari bila kusikiliza wanaosema sana, ukitafakari tu kisomi, utaona pia hata hiyo assessment tunaopewa ni favor. Kwa sababu kuna assessment ngumu zaidi labda tungepewa. Kwa sababu ili uweze kupima huyu mwalimu ni quality, sio mtihani na interview. Sio mtihani wala interview. Unatakiwa uingie shuleni, tukupe ajira ya muda, uingie shuleni, watoto wafanye mtihani wa terminal au mid-term. Tukiona ile performance ndio tukuajiri. Wewe utasemaje ikifika hapo? Maana hivyo ndio wanavyofanyiwa watu wa taasisi binafsi. Shule binafsi watu walimu wote wanajajiwa kutokana na matokeo. Wewe utakavyotoa matokeo ndo thamani yako inapoonekana. Kama huna matokeo huna thamani.
Na huwezi kutuambia sisi chochote.
Mm.
Sasa kama watu wa sekta binafsi ambao ndio hawa hawa walimu ambao tumesoma nao darasa moja wanaishi maisha haya, wewe kwa nini una complain?
Mm.
Kwa nini unataka mimi nitoe hela nimpe mtu ambaye sio quality anifundishie watoto ambao nataka 2030 wawe na quality education?
Mm. Mm.
Huoni kama unataka kunidhulumu? Na tunawadhulumu na watoto, na tunadhulumu malengo ya milenia, na tunadhulumu donors wanaotupa hela kwa ajili ya hizi elimu.
Mm. Mm. Sasa madam, mwisho kabisa kwamba kwa nini walimu ambao wapo sekta binafsi huwa wanatamani kwenda serikalini?
Nadhani kwa ajili ya security.
Mm.
Basi ni security tu, kwamba ule kuwa na amani kwamba hii ajira ninayo ya kudumu.
Mm.
Jua wengi sekta binafsi wanatoa miaka 2 mwaka mkataba.
Mm.
Lakini pia nakuambia watu wanataka matokeo, kuna kubanwa. Sasa watu wanaona kama serikalini kuna kidogo naweza nikapumua.
Mm.
Lakini pia ukiwa serikalini una uwezo wa kukopeshwa mpaka milioni karibia 20 wanasema.
Mm.
Lakini sekta binafsi nyingi hazijiwezi, kodi sijui nini, haziwezi kukupa hela hiyo nyingi kwa wakati mmoja.
Mwisho kabisa unatuachaje leo madam?
Mimi nimefurahi kwamba angalau leo tumekutana na mtu ambaye amewiwa tuongee elimu.
Mm.
Lakini pia nitaomba radhi ikiwa kuna watu wengine nimejibu, nimeenda mbali na ambavyo mlitaka kujua.
Mm.
Si mchambuzi sana wala mtaalamu sana wa elimu, nimejibu kama ambavyo akili yangu imeniruhusu.
Mm.
Kwa kama nitakuwa labda nimevuka mipaka, nimeenda kinyume na unavyotaka, naomba radhi, cha kwanza. Cha pili, haya ni mawazo yangu, sio mawazo ya watu wengine, na ni kuchambua, lakini mtu anaruhusiwa pia kutushauri ikiwa labda tumekosea baadhi ya jambo, na pia kutusamehe ikiwa tumevuka mipaka.
Mm. Ndiyo. Mm. Na kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila mwananchi anao haki ya kutoa maoni.
Lakini huna haki baada ya maoni.
Mm.
Ndio maana mimi naomba radhi.
Okay.
Una freedom of speech, lakini no freedom after speech.
Eh. Okay.
Sawa.
Madam, ni kushukuru sana, ni kushukuru sana. Leo tumeenda kitofauti sana, lakini msikilizaji bila shaka hakuondoka mtupu. Shukrani sana madam, lakini shukrani kwa ujio wako, shukrani kwa muda wako msikilizaji. Shukrani nyingine ziende kwa kakangu Saidi Abdallah Chembea. Yeye aliwahi kuniambia kwamba kuna mwalimu alikuwa anaambiwa na mwanafunzi wa darasa la 5, kimwalimu kidogo kidogo, kimwalimu kidogo. Kwa hiyo yote hizo ni changamoto za elimu na walimu huko mashuleni. Madam atakuja kutuambia siku moja kwamba ile hadhi ya walimu wa zamani na walimu wa sasa bado ipo. Madam, ile hadhi ipo? Hmm?
Lakini sio mikoa yote.
Eh.
Kuna mikoa walimu wanathaminiwa sana.
Eh.
Lakini kuna mingine basi ndio hivyo tu. Utajua mwenyewe.
Mm. Sawa, asante sana msikilizaji, kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho, muda sio rafiki tena. Nikutakia usikivu mwema vipindi vinavyoendelea hapa 94.5. Kesho pia ni siku tutakuwa na watu wa sheria kutoka Mahakama Kuu Kanda ya Tanga.